Mtazamaji wa The Third TV, once again karibu tena ndani ya The Third TV, lakini kikubwa usiache kuendelea kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kujipatia exclusives na updates zetu zote. So leo bana tumekutana na yule afande ambaye unawezaga kumuona kwenye tamthilia kama Huba, Pazia, pamoja na tamthilia nyingine nyingi sana ikiwemo Ugaigai. Sasa leo tutapiga naye story nyingi sana, kikubwa endelea kubaki na sisi. Mambo vipi afande?
Aisee, salama kabisa.
Kwanza kabisa kabla tujaenda mbali zaidi nataka tukufahamu, yani ukiachana na afande, wewe jina lako halisi ni nani na unashughulika na nini?
Mimi jina langu naitwa Andrew George. Mimi tofauti na haya mambo ya sanaa, zaidi mi najishughulisha na biashara, mi nafanya biashara.
Kwa hiyo tunavyoonaga unafanya hizi sini za uafande, waga tu unaigiza yani.
Naigiza lakini pia napenda kwa sababu ni kitu ambacho kipo, yani kipo kwenye damu yangu kabisa kwamba napenda nifikishe ujumbe kwa namna moja au nyingine. Kwa huwa ndio maana unaweza ukaona nang'ang'ania humu humu kwenye uafande kwa nini? Kwa sababu naona yani ndo kile nafsi yangu na moyo wangu unachonituma kufikisha kwa jamii.
Na ndio unachokiweza vizuri.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukapataga shavu kwa mara ya kwanza kabisa kucheza kama afande katika tamthilia kubwa na ulijisikiaje?
Mi niseme kwa mara ya kwanza wakati series ya Huba inaanza, Azizi. Azizi ni producer mkubwa na ndio ambaye mimi nakumbuka kipindi hicho wakiwa na mwenzake Omari. Akamwambia naweza tunaona kwamba we jinsi ulivyo unaweza ukapita hapa kuna nani ya kuigiza askari. Nikaambia ya, kwa sababu mimi napenda nifikishe ujumbe kwa jamii. Nikaanzia hapo. Baada ya hapo nadhani nao pia wakaona kitu kwangu. Nikaa naendelea kujifunza siku hadi siku, madhaifu yale madogo naendelea kuyafanyia kazi, naendelea kufundishwa na kufundishika na kujifunza, basi mpaka nilipofikia nashukuru Mungu kwa sababu kinaendelea kuenea, ina maana watu wananiona, nafanya kazi nyingi sehemu tofauti tofauti na zinaenda kwa, nashukuru Mungu.
Okay, speaking of mambo ya sanaa na usanii, na maana umeshakaa na hawa Bongo Movie na unawajua vizuri, eh? Na sasa hivi tunajua kuna hili sakata la Kajala pamoja na Harmonize linaendelea. Wewe ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao wako kwenye tasnia, unalizungumzia jambo, unazungumzia vipi ili vuguvugu ambalo linaendelea, wawili wao wamekuwa wakirushiana maneno sana, Harmonize akiamka anaongea hiki, Kajala akiamka anaongea hiki. Wewe unaona imekaaje kwa watu ambao wako kwenye tasnia?
Ukija kuangalia kwamba hayo mwisho wa siku ni maisha, alafu watu wanajaribu kuangalia kwamba uhalisia wa mahusiano, uhalisia wa mtu mke na mume au uhalisia wa ndoa kufananisha na masuala ya sanaa, hivyo vinakuwa ni vitu tofauti. Yaani haijai kutokea kwamba watu wawe na mahusiano, yale mahusiano yakaenda kwenye mitandao, watu wakatengeneza content, wakatrend, alafu watu wakataka wafananishe kwamba kutakuwa na uhalisia wa ndoa, alafu kutakuwa na uhalisia wa familia bora ambayo yuko kwenye mtandao, kwa sababu unaona vile Kajala na Harmonize kuna vitu wanavifanyaga vinaweza vikawa vina take one, vina take two. Yaani wakikosea kushuti wanakuambia turudie. Yaani kama
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ile ni kiki, hamna ukweli wowote?
kiuhalisia kile unachoona kwenye mitandao hakina uhalisia wa familia bora ya nyumbani. Yaani haiwezi ikawa. Yaani lazima jamii ielewe hivyo kwamba sio kile unaona wako kwenye mitandao wanacheka wanakumbatiana, basi wakienda katika familia maisha yako hivyo.
Hapa bwana anayezungumza ni mtu ambaye yuko karibu na mastaa na anajua maisha yao, kwa hiyo anajaribu kutuambia kwamba kitu ambacho tunakiona kwenye mitandao ni kiki na hakuna ukweli wa aina yoyote. Mimi binafsi sielewi, lakini yeye ndo anaelewa. Okay, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata Diamond na Zuchu huenda ikawa pia ni mauzauza?
Hakunaga. Yaani vile unavyoona Diamond na Zuchu masuala ya kulambana mashavu sijui nini, wakarudi, yani wakawa mke na mume wakawana. Yaani hicho kitu huwa kipo na hicho kitu Mungu ndo amekiweka, huwa hakibadilishwi. Pindi watu wakiwa kwenye mahusiano ya kwenye mitandao wanaweza wakawa wanapendana sana, lakini wanapokuwa wanaoana tu, yani kiuhalisia psychology, ule upendo unarudi moja, yani unarudi zero. Sasa waanze maisha ya familia ya kawaida, yani ule upendo na yale malavilavi yanakuwa zero.
Waanze kuyapandisha. Pale kwenye kuyapandisha ndo kuna mambo mawili. Kuna hayo ambayo unaona yanatokea, unasikia bana mkataba umeshavunjika. Yaani sasa hivi mahusiano yao inakuwa kama mkataba kwamba nitakulipa milioni 1, naomba tuwe na mahusiano. Ile milioni 1 ikiisha, ina maana kama vocha tena ununue uweke bando. Ndio maisha.
Okay, tufanye sasa Kajala na Harmonize walikuwa na mahusiano kweli. Yaani tufanye ndio hivyo, labda ni ukweli. Wewe ungekuwa kwenye nafasi ya Harmonize, ungechukua hatua gani baada ya Kajala kufanya kile kitendo? Mnakumbuka walisambazaga video za Harmonize, eh? Wewe kama ungekuwa Harmonize kwenye nafasi yake ungefanya nini?
Ndo hapo nilipokuambia kwamba mimi ningekuwa kama Harmonize. Harmonize amechagua hayo maisha kuyaishi, amechagua hayo maisha kwenye mitandao. Ina maana yeye ameshakubali mambo yote, kwamba ikitokea siku likatokea janga kama hilo, kwa sababu huku nyuma kwenye hayo mahusiano yake ameshayavuna baadhi ya mambo yamemfaidisha. Kwa ikitokea hasara kama hiyo ya kuaibishwa na kudhalilishwa, yuko tayari hiyo hasara na hiyo fedhea kuibeba, kwa sababu huku nyuma alinufaika na kile kitu alichokuwa anakifanya.
Watu wanasema kwamba Harmonize ametake advantage ya kufanya kumpiga tukio Kajala kwa sababu kama hivyo alimdhalilisha. Kwa hiyo sasa hivi akaamua kumuingiza kwenye 18 zake alafu akamwacha ili amuumize. Wewe kwako imekaaje?
Hapana, yani hayo ni kama madaraja, yani maisha ni hatua. Yani Harmonize ukianza kufuatia historia yake kwamba alikuwa na mahusiano mengi sana, lakini yule ni msanii, mwisho wa siku hawezi akatafuta kitu cha kufanya ambacho kwake anaona hakina faida upande yani upande wa maisha yake, kwa sababu maisha yake ni sanaa. Yani leo aweza kumtafuta mtu kuwa naye kwenye mahusiano ambaye anajua atakuwa hana faida naye. Kwa kile unachokiona kinaendelea na huyu ni Kajala, anaweza kaja mtu mwingine mfano wa Kajala, lakini niseme tu yote hayo jamii ijifunze. Ijifunze kwamba wasiige. Yaani kuna msichana sasa hivi atasema nataka niende na mimi nikawe kama alivyokuwa Kajala. Yaani liwe ni funzo kwamba usichukue utu wako ukaupeleka eti kwa ajili ya kupata kitu fulani, lakini cha muda mfupi sana, na mwisho wa siku yale ni maisha tu ya kupretend yanaisha, lakini uhalisia wa familia bora upo huku.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa wewe ukiwa kama msanii sasa turudi kwako. Tunaona umefanya kazi za watu sana, umefanya tamthilia nyingi. Wewe mwenyewe umeshafikiria kuandaa kazi yako, na kama umeshafikiria kuandaa, watu wataipata pata vipi?
Mimi niseme sasa hivi tuna series yetu inaitwa Funzo. Hapo unapoona hapa tuko studio tunapambana, yani hatulali. Iko Funzo, na tumeamua kwa nini kuileta hii series inaitwa Funzo ni kwa sababu ya haya mambo yote yanayotokea katika jamii. Jamii inahitaji kuifundisha. Sasa msanii ndo mtu pekee ambaye anaweza kaamua kufundisha kwa namna moja au nyingine. Leo unaona kuna maadili, mmomonyoko wa maadili. Watoto wanafanyiwa matendo ya ukatili, lakini pia wanawake wanafanyiwa masuala ya ukatili, masuala mengi sana kwenye jamii hapo ambayo yanaendelea. Yaani mambo ya ovyo ovyo, lakini unaona wasanii wanabezi kwenye kiki. Yaani ukimuona msanii anaimba hata wimbo, hawezi akaimba wimbo wa kuielimisha jamii au kuifundisha jamii ielewe kitu fulani. Anatafuta wimbo wa kuona, yani wimbo gani upo kwenye fashion, upo mjini. Anaweza kaimba hata neno la kitoto. Sio na kina Diamond juzi.
Chita, kichita.
Masuala ya chitaki. Yaani mtu kama Diamond angeongea maneno mawili yenye kuelimisha jamii kuhusu masuala ya ukatili wanawake na watoto, masuala yanayofanyiwa watoto na wanawake, lingefika mbali sana, na serikali kwa ujumla kwa kupitia pia wizara na waziri mwenye dhamana, nadhani huenda angemuita Diamond kumshukuru kwamba nashukuru kwa sababu naona ujumbe unafika, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa. Lakini anapokuwa sema chitaki, maana yake anatupeleka kwenye mambo ya katuni. Yaani kwamba sasa hivi ule wimbo wa Diamond waangalie watoto masuala ya chitaki. Kwa sisi tuna asili yetu inaitwa Funzo. Sisi tutafundisha sana. Watu wa subscribe tu channel yetu Chumvi TV. Waifate, wa subscribe, wataona jinsi tunavyofundisha. Na hapo mbeleni tutawapa tu taarifa kwamba kuna channel kubwa tu ambapo hiki kitakuwa ni kipindi kinaruka. Lakini sisi tuseme tupo hapa kwa ajili ya kufundisha. Masuala yote ulioniuliza Kajala, si nini, wasanii, yani tutafundisha. Ndio maana inaitwa Funzo.
Okay. Basi mimi nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia, asante.